Alisema. BabaAlisema.
Watumishi sisi tunahubiri. Tunapohubiri anayegusa mioyo ya watu ni Mungu. Tunaombea wagonjwa, anayeponya ni Mungu. Sasa kwa nini tena tunataka sifa zije kwetu? Kwa nini tunazidai sifa kwamba mbona hamjanisifia? Mbona hamjanishukuru? Mimi nimewaponya, mimi nimewasaidia, hamjanishukuru, hamjanisifu, hamjasema lolote. Aliyeponya ni Mungu, aliyebariki ni Mungu, aliyefanikisha ni Mungu, aliyekupa uhai ni Mungu, aliyekupa kazi ni Mungu, aliyekupa mke ni Mungu, aliyekupa biashara ni Mungu, aliyekupa uhai ni Mungu. Mbona unataka usifiwe tena? Mbona unataka kujichukulia sifa mwenyewe? Mbona unataka kujichukulia utukufu mwenyewe na aliyefanya ni Mungu? Hiyo ni roho ya Sauli. Roho ya Sauli iliinuka. Kwa nini wamemsifia Daudi na mimi hawajanisifia? Ndugu zangu, nataka niwahamasishe siku zote tukumbuke kurudisha sifa na utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Ukiamka asubuhi usifikiri ni wewe umeamka. Usiseme unajua mimi kila siku saa 11 lazima niko macho kwa sababu huwa nalala mapema. Sio swala la kulala mapema, ni Mungu. Ukiona una afya usijisifie ukasema unajua mimi nazingatia sana mlo, napanga vyakula vizuri. Yaani mimi silagi ovyo ovyo, mimi silagi kwenye mamantilia hizi bandani bandani huko magengeni magengeni, mimi silagi huko. Mimi nahakikisha mahali ninapokula pawe pa aina hii, pawe pazuri, pawe na viwango, pawe na hivi. Mimi nakwambia kuna watu wanakula Sheraton na wanakufa. Kuna watu wanakula kwenye mahoteli makubwa na wanakufa. Chochote unachokifanya, jifunze kumtanguliza Mungu. Hakuna kitu Mungu anachukia kama sisi wanadamu aliyetuumba tunapojichukulia sifa, tunapopenda kupewa sifa ambazo hazitustahili. Uhai ulionao huna sababu yoyote ya kujisifia. Wengine wanasema ni kwa sababu ya hospitali nzuri. Unajua mimi sitibiagi hospitali vya uchochoroni chochoroni. Hospitali lazima wewe una mtu mzima kweli, unafanya kazi yako na kamshahara kako, unaenda kutibia vichochoroni chochoroni. Ndio maana umekufa, ndio maana huyu amekufa, ndio maana huyu ameugua. Mimi nikiumwa hata hospitali natibia hospitali fulani. Nataka nikwambie sio swala la hospitali, ni Mungu. Sifa zote, utukufu wote unaenda kwa nani? Kwa Mungu. Sauli alitaka ule utukufu. Tatizo la Sauli, alitaka zile sifa. Hakuangalia tena ushindi, maana wameteseka kwa muda, jeshi la Wafilisti limewatesa kwa muda mrefu, lakini Sauli hakuangalia tena mateso aliyopitia. Mawazo yake yakaanza kwenda kwa hasira, kwa nini amesifiwa fulani na mimi sijasifiwa? Tuepuke sifa ambazo hazituhusu. Chochote tunachokifanya ni kwa ajili ya Bwana. Ukiona mimi nimevaa hii shati, sio kwa ajili ya hela niliyokuwa nayo nikanunua, ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukiona simu nayotumia ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukiona saa nilionayo ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukiona godoro nilionalo, hata kama ni godoro la sufi, nalo pia ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukiona kula mchicha wa kuchemsha tu, usio hata na viungo, pia bado ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Ukiona kula pilau na kuku na mwaga pale na jichana, pia bado ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Tuepuke roho ya Sauli ya kujichukulia sifa.
BabaAlisema. BabaAlisema.